Bali hisia zinatengenezwa. Ninapokuja kwenu ijulikane kwamba nyie ni mke na mume. Sio nakuja kwenu baba amekaa huku, mama amekaa kochi la huku. Ikiwezekana mgeni ameingia ghafla akute hata baba amekupakata basi. Hivyo ndivyo hisia zinavyotengenezwa. Ndio maana huwa najiuliza, hivi mtu anayeniambia kwamba nimekosa msisimko na mke wangu, hilo swala linatoka wapi? Yeye anakosea wapi? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipawa hicho alichonipa kwamba tutaendelea kuelimishana kidogo kidogo. Ndio maana nimesema ulivyokuja usiku wa leo na utakavyoondoka hapa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kama unataka kujenga msisimko kwa mwenzi uliye naye, hebu kuwa naye karibu, weka ukaribu naye zaidi. Hata kwa nyinyi ambaye mko katika mahusiano, mnatapaswa muangalie hivi vitu ambavyo vinaharibu mahusiano ya leo. Ni swala la ubabe. Kuna wanawake wababe, kuna wanaume wababe. Ubabe kama ubabe katika mahusiano havifai jamani. Naomba mviepuke kwa kiasi kikubwa sana. Ubabe sio swala zuri katika mahusiano tulionayo. Inawezekana wewe ukawa ni mwanaume unajiona ni fahari sana, hutaki kuambiwa na mke wako. Mke wako anakuambia kitu fulani alafu hutaki kumsikiliza. Unatumia kutumia ile ego, tunaita kitaalamu ego, wanaume ulionayo, wanaume ulionao ili kuweza kumcontrol mwanamke, kitu ambacho sio kizuri. Mahusiano mengi tulionayo leo yanavunjika kwa kiasi kikubwa kwa sababu tu ya ubabe. Watu wengi hatupendi kujishusha katika mahusiano tulionayo. Tunatumia nguvu tu ya ubabe, kitu ambacho sio kizuri kabisa. Naomba kwa nyie ambao mko kwenye ndoa, msije mkatumia ubabe. Kaka, ubabe wako wote mimi naomba upeleke kwenye tendo la ndoa. Kama wewe ni mwanaume mjanja, ukitaka kuwa mbabe kwa mke wako, hebu kuwa mbabe ndani ya 6 kwa 6. Pale ndio utaonekana mwanaume bora. Lakini usikuwe mbabe kwa mke wako kwa kumpiga mangumi na mateke. Si kitu kizuri hata kidogo. Mwenyezi Mungu alipokupa nguvu, hizo nguvu alitaka zielekezwe katika tendo la ndoa, lakini si katika kumpiga mke wako. Vivyo hivyo hata na mama na wewe. Tunaweza tukawa tunamsema baba hapa, kumbe na wewe pia ni mbabe. Kuna wanaume ambao wanapigwa na wake zao. Kwa hiyo naomba niongee na wewe mama pia. Usiwe mbabe kwa mume wako. Pale pindi mume wako unapoona amekukosea, ongea naye vizuri. Usimkabe shati, usimdhalilishe mbele ya watu, ujishushe kama mwanamke. Usitumie ubabe katika mahusiano ulionayo. Nadhani mnanielewa vizuri. Lakini si hao tu, naomba kuwakumbusha hata na nyie ambao mlio katika mahusiano. Jamani, msitumie ubabe mnapokuwa katika mahusiano. Si vitu vizuri, vinavunja mahusiano, lakini mahusiano yanaharibika kwa kiasi cha kutosha. Kitu kingine ni swala la upendo. Upendo ni vitu vya msingi sana katika mahusiano tulionayo. Ni vitu ambavyo watu wengi wanavikosa. Nimesema mwanzoni kwamba ni rahisi sana kuanzisha mahusiano yetu, lakini mwisho wa siku jinsi gani ya kuweza kuyadumisha inakuwa ni ngumu. Hebu tuwe na upendo kwa wake tulionao na kwa zawadi pekee tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Mimi naamini wanawake ni zawadi. Hebu tuwe makini. Unapokuwa na mke wako, muonyeshe upendo kwa kiasi kikubwa sana, ili na yeye mwenyewe ajivunie. Usiishie tu kwamba ukawa kwa vile unampa hela ya matumizi, mambo mengine basi hayafai. Onyesha upendo wa hali ya juu ili na yeye ajivunie kuwa ana mume. Lakini sehemu nyingine ni swala la usafi, kama usafi wa mwili. Katika vitu ambavyo vinaweza vikaboresha mahusiano yako katika sehemu nyingine ni swala la usafi kama usafi. Hii ni moja ya changamoto kubwa sana ambayo nakutana nayo. Si tu wanawake, watu wanaweza wakaona naongelea wanawake sana, lakini kuna baadhi ya wanaume pia wengine hasio wasafi wa mwili. Napokuwa nasema usafi ni kwamba inaweza ikawa ni kiashiria cha mwenzi wako kukuona kuwa haufai au kukushusha thamani ya upendo kwa sababu tu ya kwamba umekuwa ni mchafu. Kuna wengine kuoga mpaka mwanamke akupigie kelele. Of course na mimi ni mmoja wa watu ambao ni mvivu kuoga, lakini mke wangu mpaka ananimwagia maji kwa sababu ananipenda. Anajua kabisa leo siwezi nikafanya tendo la ndoa na mume wangu bila kuoga. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa mwanamke aliyenipa, anajitambua na anatambua thamani yake. Kwa hiyo hebu uzingatie usafi ulionao, Lakini pia si tu usafi kama usafi, kuna utashi wa mavazi pia. Vaa vizuri.